Hukumu tu, umetuachia vichuchu viko wazi, si tusikuhoji. Unajua mimi ndani niko vizuri, nje Mungu kamwekea nani? Tuna kanuni na taratibu za utamaduni wetu zizingatiwe. Sisemi mtu mmoja kaniuliza, unajua vitu vingine tunahukumiana kwa sababu ya maarifa. Wacha niwape challenge, alafu sitatoa majibu sahihi. Hamjambo. Mko vizuri? Hebu punga namna hii hata kinamna namna. Labda niulize. Alafu nitauliza, wewe tafute mtu mzima mzima maana hawa vijana. Muulize mama mchungaji. Kuvaa suruali ni dhambi sio dhambi?
Dhambi.
Sasa msijibu tofauti. Kuvaa suruali ni dhambi sio dhambi? Jibu tu vile unavyofahamu.
Kwa tamaduni zetu za Kitanzania ni dhambi.
Ni dhambi. Ni za Kitanzania au za kanisani? Eh? Aha. Haya. Tupige kura. Ni dhambi sio dhambi? Eh? Wangapi wanakubaliana ni dhambi? Halafu wana ushahidi kwamba wavaa suruali hawaendi mbinguni. Hii semina ni ya kuongeza maarifa. Hoja gonga na hii. Tayari nimeshatengeneza makundi mawili. Aha. Nauliza swali linaloendana kidogo na hilo. Dhambi ni nini? Ni uasi. Eh? Hiyo umesomeshwa hiyo. Si umeandikiwa kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi kwa sababu dhambi ni uasi. Eh? Ni siku moja niliuliza hapa hapa, lakini leo nauliza kwa hoja nyingine. Sikiliza. Kutembea uchi ni dhambi sio dhambi? Mnaona changamoto hiyo? Hivi vyote ni viriba vya zamani. Haya yote ni mapokeo. Ngoja niulize. Wanaosoma engineering ndani hapa, hamvagi makompati yale masuruali?
Tunavaa.
Kwa hiyo hamwendi mbinguni.
Tunaenda.
Mnaendaje nani mnavaa suruali? Tayari mchanganyiko eti. Mama mchungaji, hoja ina shida hiyo. Aha. Umesema hata mtu akitembea uchi anaenda jehanamu. Ha? Unajua nataka niwafungue. Hii ndio basi ni viriba hivi, nataka niondoe divai ya zamani, nataka kuweka divai mpya. Sio kama nakufundisha kitu cha tofauti, nataka kufungua tu ufahamu kidogo, alafu utashangaa kweli. Sikiliza. Narudi kwenye hoja. Mmesema ni dhambi. Naomba niulize swali lingine. Mkiwa kanisani, mdada akaja ameacha chuchu wazi. Mzaramo huyu, Mnyakyusa huyu, Mkwere huyu, mtafanyaje? Anasema mnampa ili afunike, ili asiwatie watu majaribuni.
Kanga.
Aha. Hamjambo. Hoja inaendelea. Akija Masai mnamfanyaje? Ndio hapo sasa mnielewa. Akija Masai havai hata underwear, yeye mnamfunga nini? Mmeshawahi kuwafunga? Huko mitaani makanisa wa Masai, mimi nimepita nimehudumu mpaka Umasai. Mnawafunga kanga kwamba wafunike ni dhambi?
Hapana,
Kwa nini Wamasai hamfungi alafu sisi Waswahili mnatufunga?
sababu ni asili yao kuvaa.
Nataka hoja sasa mniambie sasa, ndio tunarudi kwenye msingi sasa kwamba hii ni dhambi sio dhambi. Kwa ni dhambi kwa Mkwere, kwa Mnyakyusa, kwa Mpare, Mchaga, ila kwa Masai dhambi imekuwa na makundi kwamba wewe ukifanya hili dhambi huku kwingine halali. Sema ufahamu.
Ufahamu, mapokeo.
Mapokeo.
Mungu atusaidie.
Hii ya mafundisho huwa walokole hawayapendi. Na hususani hata mimi mwenyewe Mara nyingine ilikuwa inanipa shida. Lakini baadaye nilipokwenda viwango fulani, nikagundua kuna tofauti kati ya utamaduni na mapokeo na imani. Hivi vitu vimesababisha washirika wengine wameondoka kanisani kwa sababu ya utamaduni,
Mm.
kwa sababu ya mapokeo na namna anavyopokea ni misingi. Akija mtu amesuka rasta hapa, kijana, mnaenda kumnyoa haraka haraka, anaacha na imani, anatakiwa afundishwe aijue kweli, kweli imweke huru. Ila uking'ang'aniza kabla hajui maana na ukweli, unampoteza. Tumepoteza watu kwa sababu ya misimamo ya kimapokeo, si misimamo ya kimaarifa. Watu wanachohitaji ni Roho Mtakatifu awasaidie kujua hapa kunatakiwa nikaeje, ili niendane na wenzangu, nisiwe kwazo kwa mavazi, kwa maneno, kwa matendo na kwa muonekano. Akishafahamu hivyo, mmemponya. Mkimng'ang'anizia na vile viandiko visivyo na nguvu kwamba haipasi mwanamke kuvaa mavazi ya mwanaume, mwambie limeandikwa mara ngapi na aliyeandikiwa ni nani na utamaduni wa wale watu ukoje.
Mm. Mara
Mbona kwenye kusuka hamsomi kwamba kujipamba kwenu kuwe kwa ndani, sio kwa kusuka nywele? Hilo mbona na lenyewe hamlitendei haki? Naongea habari ya viriba.
Amina.
Kanisa leo ni lazima lijue utamaduni wa kwetu wa kijamii na masuala ya misingi ya kiimani na ukweli kuhusu maisha yetu na uhusiano wetu na Mungu umejengwa kwenye vitu gani? Mtu anapokuwa mzuri katika mambo ya rohoni, ya mwilini kumwelekeza ni rahisi, ila usipomjenga katika mambo ya kiroho sawasawa, ukamjenga kwenye kanuni na taratibu na sheria na katiba zinasemaje, wanaenda kwenye uhuru wa katiba ambako hamna sheria. Kumbe tunatakiwa tuijue kweli. Tukijua kweli itatufanya tusivae vimini kwa sababu ya utamaduni wetu. Nitatakiwa nifunike hivi kwa sababu mimi ni mnadhiri wa Mungu, mimi nimebeba dhamana ya Kristo. Kwa mtu akikaa mwenyewe tu, oh, Yesu akasema, na hii ndilo agano langu nitakalo agana nao siku ile nitakapokuwa ninawatoa kwenye ile nchi ya utumwa. Anasema nitaziandika sheria zangu ndani yao. Hawatafundishana mtu na mwenzake kwamba mjue Mungu, maana watanijua kuanzia aliye mdogo hadi aliye mkubwa. Anazungumza agano la neema ambalo ndani yako binti, hakuna mtu akukwambia uzinzi ni dhambi, kwa sababu unaujua hata ukiwa peke yako. Mungu anazungumza mwenyewe. Hata dhambi ambazo hazijaandikwa utajua kwamba ukijisikia tu mashaka mashaka, sema.